Hello friends, bado tunaendelea na tips mbalimbali kuhusu FL Studio na leo tunakwenda kuangalia mambo 10 ya kuzingatia wakati wa kutengeneza beat. Kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe kama bado hujasubscribe basi bonyeza kialama cha kusubscribe hapo pembeni ili kuendelea kupata video zangu nyingine nyingi ambazo nitazi upload hapo mbeleni. Basi bila kupoteza muda tuende tukaangalia hayo mambo 10 ambayo unaweza kuyazingatia wakati wa kupiga beat. Jambo la kwanza kabisa ni tempo. Muda mwingine unaweza kaona tempo ni kitu ambacho hakina umuhimu sana, lakini tempo ni moja kati ya vitu ambavyo vina uwezo wa kujenga mziki wako au kuharibu kabisa mziki wako. Kwa mfano, kuna kipande cha beat hapa nimekianza. Hebu tusikilize tempo inaweza ika-affect vipi kwenye beat yako. Kwa sasa hivi tempo yangu ni 97, isikilize. Nikiishusha tempo hata mpaka 92, utaona beat inapoteza ile vibe ambayo mtu anaweza akatingisha hata kichwa. Yaani inakuwa taratibu kiasi kwamba mtu ambaye ataisikiliza anakosa hata ile hamasa ya kuendelea kuisikiliza. Utaona nikiipandisha tempo mpaka 97 iliyokuwa mwanzo, unaona hata mtu akitingisha kichwa kidogo kinaenda. Ukiongeza mpaka 98, umeona? Lakini ni vipi kama nikizidisha sana tempo ikafika labda 105? Unaona sasa inakuwa inapitiliza ile vibe inapitiliza kabisa. Kwa hiyo kwa mawazo yangu mimi nimeona tempo yangu iwe 97 kwenye hii beat. Jambo la pili la kuzingatia wakati wa kupiga beat ni key. Tunapozungumzia key tunamaanisha ni ile noti ya kwanza kabisa kuiminya wakati wa kutengeneza kodi. Kwa mfano, hii hapa ni A major, nimepiga A major kodi hapa. Tunaposema unatakiwa uzingatie key, ni maana ya kwamba utaangalia kwa mfano kama hapa A imeunda kitu kinachoitwa nini? A major. Kwa hiyo chanzo ilikuwa ni A, A ikaunda kitu kinachoitwa A major. Kwa hiyo baada ya kuangalia kwenye A major, A major tunakuja kuangalia A major hii ina function vipi kwenye chord progression yote. Kwa hiyo sisi tutacheza na hii chord yote A major. Lakini chanzo kumbuka ilikuwa ni A. A ikaunda kitu kinaitwa A major. A major ikaunda chord progression yote hii. Na chord progression hii yote unapoipiga lazima uzingatie kitu kinaitwa scale. Kwa hiyo tunaposema umetoka nje ya key, maana yake hujazingatia kitu kimojawapo kati ya hivyo. Either note moja imetoka nje ya kodi ambayo umeipiga au nje ya scale uliyoipiga. Jambo la tatu la kuzingatia wakati wa kupiga biti ni aina ya mziki. Kiukweli hapa duniani kuna aina nyingi sana za mziki na nyingine bado zinaendelea kuzaliwa, lakini jambo la muhimu wakati wa kupiga biti ni kuzingatia unataka kupiga aina gani ya mziki. Na hata kama unataka kupiga aina nyingine ya kwako wewe kama wewe aina ya mziki, lazima tuna transform kutoka kwenye aina fulani ya mziki kuipeleka kwenye aina fulani ya mziki. Kwa hiyo hata ukiulizwa unaelezea kwamba hii aina ya mziki niliyoipiga nimeitransform hiza kutoka kwenye bongo fleva nimeileta kwenye pop, labda nimetoka kwenye afro pop nimeileta kwenye zuku. Yaani unakuwa una uwezo mzuri wa kudefine kitu unachokitengeneza kuliko ile ya kujipigia tu kadi, yani kupiga kitu ambacho hakieleweki, hata mwenyewe ukijui, ukiulizwa unashindwa hata kueleza kwamba hiki umepiga kitu cha aina gani. Hilo ni jambo la tatu ambalo nahisi unaweza kulizingatia wakati wa kupiga biti. Lakini jambo la nne ambalo nahisi ni la muhimu sana, watu wengi hawalizingatii, ni texture ya wimbo. Tunapozungumzia texture, watu wengi wana define texture kwa maana tofauti tofauti, lakini mimi ninapozungumzia texture namaanisha kwamba ni ile sound unayoitaka wewe. Kwa mfano, hii beat nataka ijae, au hii beat nataka iwe ni nyembamba, au hii beat nataka iwe na vinanda vingi, hii beat nataka iwe na vinanda vichache. Ni ile sound ambayo unaitaka wewe beat yako iwe, na usitoke nje ya hapo. Kama unafikiria beat yako iwe na vitu vingi, rafiki yangu, jaza mavitu hapo, jaza mavitu. Lakini kama unataka beat yako unataka isaundi na vitu vidogo, basi jitahidi kadri unavyoweza usiweke mavitu mengi sana. Hilo ni jambo la nne ambalo nahisi unaweza kulizingatia wakati wa kupiga beat. Lakini tukienda kwenye jambo la tano ambalo ni la muhimu zaidi, uchaguzi mzuri wa vinanda na sample. Hii ndio ina uwezo wa kufanya beat yako isaundi vibaya au isaundi vizuri kwa masikio ya watu kulingana na ubora wa sample ulizozitumia. Ukichagua sample nzuri, basi hata beat yako itasaundi vizuri, lakini ukichagua sample mbaya, beat yako pia haitasaundi vizuri, kwa sababu kila sample zinazotengenezwa, kila mtu anayetengeneza sample anakuwa ana vifaa vyake anavyovitumia kurekodi hizo sample pamoja na kuziprocess na uwezo wake binafsi wa kuziprocess hizo sample. Kwa hiyo uzuri wa sample ndio mwanzo wa uzuri wa beat.
Hilo ni jambo la tano la kuzingatia. Lakini jambo la sita nalolizungumzia ni kuacha nafasi wakati wa upigaji. Kuna mtu mwingine anaweza akajaza vitu kwenye biti kiasi kwamba hujui hii biti inapumulia wapi. Tunapozungumzia nafasi, sio kujaza vitu, nafasi kwa mfano kama kwenye biti yangu hapa, kwenye kipande hiki cha biti. Ukisikiliza utaona kuna sehemu zingine yani kama zinapumua fulani hivi kwa mfano. Kwa hiyo utaona hata kiki yenyewe unaona inalia hapa, inaacha nafasi, inalia hapa, inalia hapa, afu hapa chini hapa kuna vitu vimejazia hii space ya katikati hivi. Kwa hiyo inasaidia kuleta ladha fulani hivi. Kwa mfano hizi hapa hi-hat nilivyozipiga, unaona zina sound kama zinaleta vibe. Vipi kama ningekuwa nimeziweka hivi? Kwa hiyo hapa nimekosa kuweka nafasi. Kwa hiyo wakati unapiga vitu vyako ni vizuri kuweka nafasi wakati wa kupiga. Hilo ni jambo la sita ambalo unaweza ukalizingatia wakati wa kupiga biti. Lakini tukienda kwenye jambo la saba ni kutatua tatizo kabla hujaendelea. Hili ni jambo ambalo ni la msingi sana. Kuna watu huwa wanafikiri kwenye mixing ndo unatatua kila kitu. Sio kweli. Kabla ya kufika kwenye mixing lazima kuwe kuna process ambazo umezifanya huku chini ili mixing yako iwe nzuri. Mtu anaona tatizo limetokea hapa, aidha kwamba hiki kitu bado hakijasaundi vizuri, lakini anakiacha hivyo hivyo, anaendelea na kitu kingine. Hiyo hapo ndio inakusababishia ushindwe kumaliza beat, kwa sababu utaanza kuona mbona kuna mapungufu, afu muda mwingine umesahau hata namna ya kutatua hilo tatizo. Kwa mfano mimi kwenye beat yangu hapa kuna vitu ambavyo nimevifanya kabla hata sijaendelea kupiga hii beat. Kwa mfano kama hapa nimesha side chain, hii kick na hii bass nimeshaviweka kwenye kuwa mono, lakini nime side chain tayari hapa. Kama unavyoona hii limiter. Hii limiter ime side chain na bass. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vidogo vidogo unaweza kuvifanya vikakuongezea mood ya kuendelea kupiga beat. Hilo ni jambo la nane la kuzingatia. Lakini tukienda kwenye jambo la tisa ambalo mimi nahisi unaweza ukalizingatia wakati wa kupiga biti ni kwamba hakuna hatua ya kufuata wakati wa kupiga biti. Kuna watu wanaamini kwamba kuna hatua, yani kuna hatua za kuzingatia wakati wa kupiga biti, kwamba unaanza na kiki, ikitoka kiki lazima ifuate snare, ikitoka snare lazima ifuate hii. Hamna hatua yoyote ambayo unaweza ukafuata kupiga biti. Unachokiwaza kwenye kichwa chako, kama ni kodi basi piga kodi. Unawaza kije ije bezi, piga bezi. Unawaza ije, yani chochote kile unachofikiria kifanye hicho hicho. Hiyo itakuongezea zaidi kuwa mbunifu zaidi kuliko ile kwamba unajua unaisikia kodi kichwani lakini unalazimisha upige kiki. Piga hicho unachokisikia, baada ya hapo kiki zitafuata, snare zitafuata na vyote vitafuata hapo. Hilo ni jambo la tisa la kuzingatia. Lakini tukienda kwenye jambo la 10 ambalo ndio la mwisho ni kukubaliana na matokeo ya hicho ulichokitengeneza. Kiukweli ni kwamba sio kila kitu lazima kisaundi vizuri au kisaundi yani kama perfect kabisa. Hapana, huwezi kuwa perfect. Kuna kwenye audio mimi kwa uzoefu wangu sijaiona kitu ambacho kiko perfect. Kila kitu ukikisikiliza leo, ukirudia tena kesho unaona kuna mapungufu, ukirudia kesho kutwa unaona kuna mapungufu. Yani kila siku kuna mapungufu tu. Kwa hiyo kuna muda fulani lazima ufike kwamba hapa sasa nimefika mwisho, siwezi kuendelea tena. Lazima ukubaliane na matokeo ulichokipata. Kwa leo hayo ndio mambo 10 ya kuzingatia wakati wa kupiga beat, lakini hayako mambo 10 pekee, yako mambo mengi sana. Kama utakuwa una ya kwako pia usisahau, acha kwenye comment hapo tupeane uzoefu. Kingine ni kwamba nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe kubonyeza kialama cha kusubscribe ili kupata video zangu nyingine nyingi zaidi hapo mbeleni. Thanks for watching. See you.